Mimi nimezaliwa katika jimbo la Njombe, kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Ihalula. Na sasa hivi wamegawa, imekuwa vijiji viwili.
Mm.
Kwa hiyo tumetoka Ihalula, wameunda kijiji kingine kinaitwa kijiji cha Kisilo katika parokia ya Lugenge.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimezaliwa mwaka 1972 nikiwa mtoto wa tatu kati ya watoto 9.
Mm. I say,
Na kati ya watoto 9, watatu walitangulia mbele za haki, tukabaki 6, wavulana watatu na wasichana watatu.
tuwaombee hao ambao wametangulia mbele za haki, Mungu awape rehema, apumzike kwa amani.
Ndiyo. Asante. Kwa hiyo nilipozaliwa basi mara tu nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo, lakini walizoea kuniita Gili.
Mm.
Wakati nabatizwa wakanibatiza jina Graciana. Yeah.
Mm. Na baba na mama wazazi bado wapo?
Babangu ametangulia mbele za haki mwaka 2012.
Tuwaombee pia nayo kwa Mungu.
Lakini mamangu yupo.
Oho, mama ni mzima.
Ndiyo, mama ni mzima. Ndiyo, ndiyo.
Furaha yao ilikuwaje kukupata wewe, lakini pia hata mchango wao katika malezi, kipi ambacho unakumbuka?
Nakumbuka tukiwa watoto wadogo. Kitu nachokumbuka, babangu alikuwa anapenda sana nidhamu.
Mm.
Sana. Kwa hiyo kwa kweli alitulea katika misingi ya nidhamu kali sana. Na nidhamu kuanzia nyumbani, heshima kwa wazazi, kufanya kazi ndogo ndogo, na watulea kutufundisha kazi pia tukiwa watoto wadogo. Halafu nimeanza shule ya msingi. Sisi kipindi kile shule za msingi zilikuwa mbalimbali sana. Unatembea kilometers mpaka ufike kule kwenye shule ya msingi.
Mm.
Sasa kutokana na nidhamu walizotuunda wazazi wetu, tukirudi nyumbani hatufikirii kwamba kuna kuchukua kitabu kusoma, kazini. Kwa hiyo tunaenda kuchota maji mtoni. Tunarudi njiani mle tunapotoka shuleni, tunaokota kuni, mizigo ya kuni tunafunga, tunarudi nayo nyumbani. Kwa hiyo tukifika nyumbani kitu cha kwanza kuangalia kuna maji, hakuna maji, tunaenda mtoni.
Mm.
Kuna kuni, hakuna kuni, tunaenda kuokota kuni porini. Halafu tunaanza kuandaa chakula cha jioni kwa sababu tulikuwa tunarudi tumechelewa shuleni, tunaanza kuandaa chakula cha jioni tayari. Kwa hiyo tumelelewa katika misingi ya nidhamu na kazi. Na baadaye basi babangu alikuwa ni katekista wa kujitolea. Si kusema kwamba amesomea katekista, lakini kutokana na bidii yake ya sala walimchagua pale kijijini awe katekista.
Mm.
Hivyo alikuwa anatufanyia ibada pia kanisani, kama padre siku hiyo hafiki, tuko mbali na parokia Kigangoni. Kwa hiyo ndio yeye alikuwa anaongoza ibada za Jumapili babangu. Kwa hiyo kutokana na hilo pia alituweka katika misingi ya kumjua Kristo mapema sana tukiwa watoto wadogo. Yeah. Na jioni pale kila siku alikuwa anahakikisha tunasali kabla hatujaanza kula na kabla hatujaenda kulala alikuwa anatufundisha kusali.
Mm.
Yeah.
Mm. Baba jina lake alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Wilhelm Mligo, lakini alikuwa na jina la utani ambalo mpaka leo hii anasikika sana.
Oho. Mhm. Ndio.
Walikuwa wanapenda kumuita Mzee Mpole.
I see.
Yeah.
Nilitokana na nini? Upole wake, mambo anayofanya au nini hasa ambacho pengine katika historia unakumbuka?
Yaani siku moja nilimuuliza sababu hivi baba wewe ni mkali, lakini wanakuita Mpole, mbona hakuna uwiano kati ya jina na wewe?
Mhm. Mm.
Anasema walinipatia jina hili kwa sababu mimi ukali wangu si kusema kwamba nawachukia watu, nawapenda watu. Nataka watu wawe kwenye misingi iliyo sahihi. Kwa hiyo naanza, huyu mzee huyu ni mkali, lakini ukali wake ni ule wa upole. Yaani wa kutaka watu tutembee kwenye njia zilizo sahihi.
Mm.
Basi ni ule wa upole, basi kawa mpole. Yeah. Na mpaka leo.
Mm. Na mama yeye alisifika hasa kwa nini? Au maana naona umemsimulia sana baba, ulikuwa mtoto wa baba.
Yeah. Yeah, kweli baba alinipenda sana mimi.
Mm.
Yeah, ndio, lakini na mama pia alitupenda wote. Yeah, mama naye hakuwa nyuma kwenye mambo ya nidhamu.
Mm.
Na mpaka leo hii mama ni mzee, ana miaka 75 pale kijijini, na anaheshimika sana na wanakijiji kutokana na mawaidha.
Oh.
Kwa hiyo ni wale wazee ambao kama kuna kuonya watoto, mama anaitwa kwenda kuonya. Au kama kuna shida imetokea, mama anaitwa kwenda kutoa ushauri. Mpaka sasa hivi. Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Licha ya hayo ambayo ni malezi ambayo nafikiri kila mzazi huwa anajitahidi kuwa rafiki kwa mwanaye, lakini pia kumfunza vile ambavyo anaona nidhamu hii itafaa pia katika ulimwengu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na hayo ndio ambayo hata sasa tunafurahia kuwa na wewe. Vipi kuhusu Ile elimu ya katika malezi, wazazi walichukua jukumu gani?
Mhm.
Maana umezungumzia mengi ambayo yalikuwa ni majukumu ya kanisa, kukubatiza, kuhakikisha unakaa katika njia ya kanisa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mhm, mhm, mhm.
Na upande mwingine ambapo tunafahamu dunia sasa elimu ni sehemu ya maisha.
Ndiyo.
Wazazi walichukua jukumu gani katika kumbukumbu zako unapokumbuka kwamba wakakuongoza njia kwamba unatakiwa upate elimu darasani?
Mhm, mhm. Mm, mhm, mhm. Mhm, mhm. Ndiyo. Kipindi kile sisi tukiwa watoto wadogo, bahati sijui niseme bahati mbaya au bahati nzuri, kipindi kile tulikuwa tunachelewa sana kuanza shule ya msingi.
Mm. Mm.
Mimi nimeanza shule ya msingi nilikuwa na miaka 10. Lakini nauliza hivi kwa nini tulichelewa kuanza shule ya msingi? Wanasema kumbe sisi ni wakati ule wanatupima hivi.
Mm. Kwa sikio. Mm.
Usipogusa hivi basi wewe bado. Kwa hiyo wakasema mimi ni walifanya hivi mkono haufiki kule.
Mm.
Kwa hiyo nikawa wamenichelewesha kuingia shule ya msingi.
Ndio.
Lakini baba pia alipenda sana tusome.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia shule ya msingi anasema mimi nataka watoto wangu msome. Msome, msome. Alafu baadaye unaona, baadaye mje mtusaidie sisi wazazi wenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimesoma shule ya msingi wote, wote watoto wote, wengine wawili walifariki wakiwa wadogo.
Mm.
Lakini mmoja alifariki akiwa mkubwa shule ya msingi. Kwa hiyo wote tumepitia shule ya msingi. Changamoto ilikuwa sekondari. Yeah.
Mm.
Imefika kipindi cha kwenda sekondari nimefaulu. Babangu kwa kweli alikuwa kidogo mgumu. Kwa sababu nadharia ya wakati ule wakawa wanasema kusomesha mtoto wa kike unamsomeshea mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo baba ile alikuwa na sita sita kidogo. Sasa kwa bahati nzuri nilikuwa na babangu mdogo ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi.
Mm.
Kwa hiyo huyu angalau alijua maana ya elimu zaidi. Kwa hiyo alienda kwa baba akasema mtoto huyu ana uwezo darasani, naomba tumuendeleze. Baba akasema hivi, kama unamuendeleza muendeleze wewe mwenyewe. Mimi siwezi.
Mzee mpole.
Hizo ada nitazitoa wapi? Mzee mpole we.
Mm. Mm.
Hizo ada nitazitoa wapi? Kama unamuendeleza muendeleze wewe mwenyewe. Nakumbuka mama kasema tumwache mtoto aende shuleni. Baba anasema mimi sina hela ya kumpeleka mtoto shuleni. Ila kama baba mdogo wake atamchukua akampeleka shuleni sawa.
Mm.
Kweli baba mdogo alichangia pakubwa sana mimi kwenda sekondari na nilifaulu shule ya msingi. Nikaenda Iringa Girls ya form 1 mwaka 1990.
Mm.
Ya, ndo nilianza form 1.
Form 1.
Kwa hiyo baba mdogo alikuwa na mchango mkubwa sana katika kunipeleka Iringa Girls.
Mm.
Alinisaidia mahitaji yaliyokuwa yanahitajika wakati ule. Na baada ya kumaliza shule ya sekondari sasa,
Kidato cha 4.
kidato cha 4 huko Iringa, wakati tunasoma Iringa, baba of course alikuwa anafurahia, okay, mwana baadaye sasa mwanangu yuko sekondari na yeye yuko kwenye chati ya wazazi ambao wamepeleka watoto wapi?
Mm. Mm. Shule sekondari.
Sekondari. Kwa hiyo ikawa baadaye ni furaha alivyoona kweli nimeshaenda. Kwa hiyo sasa kufika sekondari nikamaliza. Wakati tuko pale sasa sekondari, mambo sasa ya wito haya sasa.
Mm.
Form 1 mpaka form 2 Iringa Girls kulikuwa na chama kama klabu hivi, ilikuwa inaitwa Vocation Club. Kwa hiyo na mimi nikaingia kwenye hii Vocation Club.
Mm. Klabu ya mito.
Na kwa furaha kabisa nakwambia leo mlezi wa hii club alikuwa Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu.
Ambaye ndio askofu mkuu wa jimbo kuu la Songea, hapa ulipo.
Ndio, yes, ambaye leo ndio askofu mkuu wetu.
Mm, mm.
Kwa hiyo kipindi kile kama padre, alikuwa anaitwa Padre Dennis Dallu, mlezi wetu wa Vocation Club.
Mm.
Iringa kulikuwa kuna nyumba fulani ilikuwa inaitwa Irene House. Ilikuwa inamilikiwa na Wakonsolata masista.
Mm.
Kwa hiyo kila Jumapili wanafunzi wote ambao wako kwenye hiki chama kinachoitwa Vocation Club tulikuwa tunakutana kule.
Mm. Mm.
Kufika kule ndio akina Baba Dallu hawa wakawa wanatupatia mafundisho pamoja na masista, mafundisho kuhusu maisha, mafundisho kuhusu wito. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa chimbuko langu la kupenda wito.
Mm.
Ndio.
Umemzungumzia Baba Askofu Mkuu Damian Dallu kwa bashasha sana na kwa furaha mno.
Ndio, ndio. Yeah. Yeah.
Yawezekana yapo ambao unayakumbuka kwa sababu alikuwa ni mlezi kipindi kile, walau tushirikishe kidogo furaha yako ya kumtaja kwamba mlezi kipindi kile alikuwa ni Askofu Mkuu Damian Dallu ambaye kipindi hicho alikuwa ni padre.
Mhm. Ndio. Mm, mm, mhm. Yeah. Mm. Mm. Ndio. Ndio, yeah.
Yapi ambao unaweza ukazungumzia?
Kwa kweli ninachokumbuka alikuwa anapenda sana kutuasa vijana. Tuondokane na ulimbukene wa malimwengu. Nakumbuka sana hili neno.
Mm.
Vijana ondokaneni na ulimbukeni wa malimwengu. Ulimwengu sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo na yeye kwenye nidhamu alikuwa strict kwa kweli, ambalo naliona mpaka sasa. Mpaka sasa naliona.
Yupo strict kama tunavyomuona akihubiri hamna kupiga vigelegele mpaka wakati sahihi.
Strict kabisa kabisa. Ehe, katika kanisa nidhamu ya ibada. Kwa hiyo alikuwa vile vile. Sasa kilichonifanya nifurahi zaidi kwa sababu baada ya kuingia utawani, si baadaye sasa niko Songea huko, amehamia Songea. Kwa hiyo nilienda kumwona Baba Dalu. Sasa alivyoniona, furaha yangu ilivyojaa, akanikumbuka. Akanikumbuka vizuri sana. Kwa hiyo nilifurahi sana na mpaka kesho nikionana na Baba Dalu tunafurahiana sana. Sana. Watu wanamuona kama mkali, lakini mimi namuona kama yani ni mtu ambaye ni mlezi wangu, ni babangu, alafu na yeye nikimwona nafurahi.
Ndio. Ni mlezi, ni baba.
Na hata kama yuko pale mimi namkimbilia kwenda kumsalimia Baba Dalu. Kwa hiyo hiyo ni furaha ambayo mpaka leo ninayo. Yeah.
Sasa tunaona klabu ya miito inainua matamanio yako, inakufanya utafakari njia nyingine ya maisha tofauti na ile ambayo pengine familia ilikuwa inaangalia.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwanza tuanze moja, tujue familia ilichukuaje uamuzi wako wa kwamba waliamua kukusomesha. Kumbuka baba mdogo alichukua jukumu hilo, pengine alikuwa na matazamio yake baadaye.
Ndio, ndio. Ndio.
Wao walichukuliaje maamuzi yako kwamba nataka kuingia utawala?
Kwa kweli wazazi sikuwaambia mara. Wazazi wangu nimekuja kuambia nimeshamaliza form 4. Na wakati huo nimeshafanya maombi huku shirikani, shirika wa misionari wa Benediktini, wa misionari wa Benediktini wa Tutzing. Nimeshaandika maombi na kila kitu na tarehe nimeambiwa. Sasa nakumbuka baba alikuwa anakataa, alikuwa anafurahia kwamba baba mdogo angalau amechangia ili nisome alafu nije niwasaidie baadaye. Halafu leo nasema naenda utawani. Na utawani kule akina Baba Dalu wameshatuambia maisha ya utawa ni aina gani, kwamba hakuna kipato cha kusema nitachukua nipeleke nyumbani. Sasa nitaanzaje kuambia? Siku moja nikamwita mama na baba. Nimeshamaliza form 4 hapo. Kila kitu huku nimeshakamilisha. Nikamwambia baba na mama, mimi naomba kuwaambia kwamba napenda kuwa mtawa, hivi naenda utawani. Baba nakumbuka jinsi alivyo act pale. Alifanya hivi, ui.
Tumeisha.
Babangu alifanya hivyo. Mama alikaa kimya. Hapo akasema, umesemaje? Nikasema, baba, mimi naenda utawani. Akasema, kwa hiyo zile hela zote za miaka 4 tumezika. Mama akasema, baba mwache mtoto. Mwache mtoto aende. Kama kweli ameona hilo ndio wito wake, Mungu amemwitia huko, mwache aende, tusimkataze. Jibu la baba ndio matumaini yake nadhani. Akasema basi kama ng'ombe nitapata kwa wengine. Baba alisema hivyo. Kama ng'ombe nitapata kwa wengine, ndio jibu lake la mwisho.
Wengine.
Akasema haya, nenda. Basi. Na baada ya hapo nikaa siku 3 tu na kuondoka kuja utawani.
I say.
Ndio, kwa mwezi wa 12. Kumbuka shule tulimaliza kwa mwezi wa 11, sikumbuki kama saa 11 au 10 mwishoni. Halafu wa 12 tarehe 9 mwezi wa 12 nimesafiri kuja utawani. Mwaka 1993.
93.
Ndio.
I say. Ndio unakuja unajiunga na shirika la Benediktini.
Ndio. Ndio. Ndio.